Ukisikia dada balozi wa Star Times TZ, mama wa Little Sweetheart, alafu mmiliki halali wa Wema App, mkurugenzi wa Endless Fame, alafu pia ukimzungumzia Wema Sepetu, tunamzungumzia aliyewahi kuwa Miss Tanzania miaka hiyo hapo ya nyuma, akaweza kukiwakisha kinomanoma, watu wakamfurahia kwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya, vilikuwa vina saundi mzuka. Lakini sasa hivi mwanadada Wema Sepetu design fulani hivi kama watu wanambania ama watu wanaendelea kumchokonoa na kumzungumzia vibaya. Amefunguka na kuzungumza mengi sana ambayo wewe huyafahamu, na mimi nimekusogezea mastori ili umfahamu vizuri Wema Sepetu ni nani, ni mtu wa aina gani, anafanya nini na ni kwa nini sasa hivi ameamua kufunguka akazungumza mambo mengi sana. Kwanza kabisa alifunguka, cha kwanza akasema hivi, watu wana mnafikia, yani watu wanakuwa kama design fulani hivi wanampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa hiyo sasa hiyo ni design fulani mwanadada Wema Sepetu akaona hapana, hichi kitu akisaundi mzuka alafu apendi story za umbea, apendi kabisa umbea. Alisema story akiiona katika ukurasa wa Instagram ama katika social media sehemu yoyote ambayo si ya kweli kwake wala haimuhusu, huwa siku zote anaibullshit, anaipotezea. Lakini hii hapa imebidi nije mbele yenu nizungumze, niandike ili watu waweze kabisa kuelewa hichi nilichokiandika. Amekanusha story ya kuambia kwamba yeye ana tetesi za kuzaniwa kwamba ni muathirika. Unaona eh? Akafunguka kabisa akasema atumii madawa ya kulevya wala hamna kitu kama hicho. Hawezi kurudia matapishi, hawezi kurudia kesi ambayo ilimsumbua ya kuhisiwa vitu kama hivyo. Kwa watu ambao sasa hivi wanazusha mambo ambayo si ya ukweli, si ya uhalali, kulingana tu na hali yake ya kiafya, waache mara moja. Akaweza kuomba kabisa, na akaomba yeye atachukua hatua kwa yule yote yule ambaye anapublish kitu ambacho si cha ukweli. Design fulani mimi nahisi watu wanataka Wema aanze kuvuma tena kwa matukio ya kitofauti tofauti ambayo yeye sasa hivi hahitaji kabisa. Kwa hiyo mwanadada Wema Sepetu akafunguka na kuongea mengi. Watu kwa nini wanamjaji Wema kwa staili hiyo? Wanamjaji kulingana na muonekano wa mwili wake. Mwanadada Wema Sepetu kuna kipindi alikuwa mnene sana. Watu wakamwambia bana, ukiwa mnene haupendezi. Unajua wabongo hawaishiwagi maneno eh. Wakaanza kumshauri, konda jamani, unene haukufai, yani umekuwa kama limama, upendezi, hata ukiwa modo upendezi. Jamani, unatumalizia vitambaa kukushonea, kukudisainia, mambo kibao, watu wakafunguka. Lakini you can't imagine watu hao hao amekonda wanataka anenepe. Unaona eh? Hao ndo binadamu bana. Binadamu siku zote lazima tu wakiona hujakaa mkao ambao wanataka wao, yani wanataka Wema asieleweke. Lakini sasa ni kwamba wanaona akiwa mwembamba anadamshi, akiwa mnene anadamshi, akikaa style fulani anadamshi. Sasa sijui wanatakaje, yaani wanataka wamsumbue sumbue wasione maendeleo. Lakini mwanadada Memez, tunamzungumzia Wema Sepetu, anajulikana sana kama Memez, akafunguka akasema ya kwamba sasa hivi yuko busy na project zake, alafu anataka kurudisha Bongo Movie ambayo ilikuwa inajulikana zamani enzi za Kanumba. Akaweza kumtagi aliyewahi kuwa mpenzi wake, tunamzungumzia Steven Kanumba ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Akaweza kufunguka sana na kusema kwamba sasa hivi yuko kwenye project ya kuamsha tena Bongo Movie na kufanya vitu vingine vizuri vikubwa, akiendelea kusimamia Wema's Flame, akiendelea kusimamia mambo mengine mengi kama balozi wa kike wa Star Times, akiendelea kusimamia Little Sweetheart yake tunafahamu, na akiendelea kusimamia shop yake na Wema app yake na mambo mengine mengi. Kwa hiyo watu wasimdisi wala wasimjaji. Na pia aliahidi siku ambayo Wema aliweza kumaliza ile kesi yake ambayo ilikuwa inamwandama ya kuchapisha ama kupakia picha ambazo zilikuwa haziruhusiwi kabisa, ni kinyume na maadili ya Instagram ama social media kwa ujumla. Akaweza kufunguka na kusema sasa hivi anarudi kijijini, yani anarudi alikotoka. Si kwamba ni kijijini, yani kwao kijijini Singida wapi, no. Yani anarudi kule alikotoka akaendeleze maisha ya zamani, maana mambo haya ambayo yeye alikuwa anadhani kama yatampeleka mahali aliona sipo, alafu akaona kama anapoteza karakta yake, na yeye ni mtu mzuri sana katika jamii, ni kioo cha jamii mwanadada Wema Sepetu. Kwa watu waache kumjaji. Watu walikuwa wanamjaji kulingana na miguu yake, watu wakawa wanafunguka, watu wengine wanamuuliza comments sasa za washikaji, wakamuuliza mbona kama design fulani Wema sasa hivi miguu yako kama imekomaa sana, vipi basi nenepa, umekonda ndo maana unakonda hadi miguu. Ndio, mtu atakondaje tu sehemu moja? Lazima akonde hadi miguu. Kwa akaweza kuwajibu akisema, jamani, nyie ndio mlikuwa mnataka mimi nikonde, nimekonda, mnanitaka mnenepe. Mwanadada Wema akafunguka mambo mengi sana, akaendelea kujaji pia, akajaji vitu ambavyo watu wanavizusha.
lakini si uhalisia. Na yeye akasema ni kweli, sasa hivi ana mme, anaye mpenzi wake, ana mme wake mtarajiwa, Mwenyezi Mungu akimjalia na yeye atafunga ndoa, lakini kiprivate. Akaulizwa ni kwa nini hutaki kumrelease, yani kumweka everybody ajue kwamba una mme. Akasema hawezi kufanya hivyo kwa sababu anaamini mahusiano ni ya watu wawili, yakisha kuwa na zaidi ya watu watatu au yakisha kuwa ya social media hawatofika mbali, wataachana. Akaulizwa, je, mume wako ama huyo mpenzi wako ambaye sasa hivi uko naye ni star? Akajibu, haswa ni star, lakini mimi sihitaji kumweka hadharani, nahitaji tu kwa sasa hivi tutengeneze pesa, tutengeneze maisha yetu, ili Mungu ama Mwenyezi Mungu atakapomjalia mtoto amweke mahali pazuri. Na akasema yeye anapenda sana watoto, haijalishi watu wanamzungumzaje ama wanamuonaje, lakini yeye anapenda sana watoto na Mwenyezi Mungu akimjalia atapata mtoto kupitia na mume wake ambaye sasa hivi yuko naye. Kwa hiyo watu ambao wanamchukulia Wema Sepetu kama design fulani, sasa hivi anahangaika tu, watu walikuwa wanazungumza mengi, mara amejiingiza kwenye ushoga na mambo mengine kama yale ambayo hayana uhalisia wala ukweli wowote. Kwa hiyo Wema Sepetu akaamua kufunguka kabisa na kudai kwamba sasa hivi yeye ameamua kabisa kutulia na mpenzi wake huyo mmoja. Ni star ndio, lakini anahakikisha kabisa wanafanya mapenzi yao private, hataki kuweka hadharani. Na akasema watu wanamfahamu, yani akiamua kumtaja tu hapa kila mtu atashangaa, lakini yeye ameamua kufanya iwe private, maana anajua mapenzi si ya watu wengi, mapenzi ni ya wawili tu, si ya watu zaidi ya wawili. Kwa hiyo ndio maana amefanya private. Na kingine akaomba kabisa na kujaji jinsi ambavyo watu wanamchukulia sasa hivi, kutaka watu wakimtaka yeye awe jinsi ambavyo wao wanataka, si yeye awe yeye anavyotaka. No, hataki tena. Na akasema sasa hivi hataki kusikiliza maneno yenu tena, yani yeye jinsi alivyo ndivyo anajipenda na ndio muonekano wake ambao ameuchagua sasa hivi. Anataka kukonda, na akaweza kabisa kufunguka na kusema atashare kile ambacho kimemfanya yeye apungue kwa kasi zaidi, si mengine ambayo yanazungumzwa na watu, yeye anajua ni nini hasa kimemfanya mpaka sasa hivi akapungua akawa vile. Hiyo ndio story ambayo sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii, ambayo inamuhusu mwanadada Wema Sepetu kufunguka na mengi sana, akiendelea kupambana na kuhaso na stories ambazo zinamfollow sasa hivi zinamfuata ya kwamba ni mwathirika, masuala ya madawa kulevya, watu wanazidi kufunguka kwamba itakuwa sasa hivi huyu mtu anagonga hicho kitu. Amefunguka na kueleza jamani, anaomba aachwe kidogo, hivyo vitu hana tena, atumii, hataki kurudia makosa design fulani hivi. Tukifanya throwback time ya mwanadada Wema Sepetu, ni mwanadada ambaye chapa kazi, ni mwanadada ambaye anajua kuigiza, si kitu cha kuongea taratibu wala si kitu cha kukinyamazie, no. Mwanadada Wema Sepetu ni mwanadada ambaye kweli anajua kitu anachokifanya, yani akiambiwa aigize anaigiza kweli, yani kama ni kuigiza anaigiza, alafu aigizi kuigiza. Yani kuna watu wakipewa kitu wakifanye wanakifanya maigizo igizo, lakini akipewa kile kitu anakibeba ndani kihisia, alafu anakifanya. Kama ni kweli sasa hivi anavyozungumza kwamba amekuja ki Bongo Movie, yani anaiamsha ile Bongo Movie ambayo ilikuwepo enzi za marehemu Steven Kanumba, basi ni kweli na ni uhalisia kabisa kwamba Bongo Movie itafika mbali sana. Lakini kama anazingua tu na kuzungumza alafu afanyii kazi, basi atakuwa haja sound mzuka, alafu atakuwa anazingua zaidi, alafu atapoteza mafans kwa wakati mmoja. Yani tunasema ile pap anajishtukia na mtu. Lakini watu sasa hivi wamezidi kumfuatilia sana na wamemuelewa kitu ambacho anakihitaji. Ingawa watu walikuwa wamesound kama amepotea fulani hivi, sasa hivi asikike afanye nini? No, sasa hivi anasikika, ana damsh kinoma noma. Pia ni mwanamke ambaye anafanya trending sana katika mitandao ya kijamii, watu wanazidi kumfuatilia, na yeye kufunguka kwake kudai kabisa ya kwamba anavyokonda sijui kuwa hivi, kupungukiwa hiki, ni maamuzi yake yeye, wala si maamuzi ya mtu mwingine. Hawezi tena kuwasikiliza nyie mafans, no, atafanya vile yeye anavyotaka na anavyopenda. Watu wasimchukulie tena wanavyomchukulia. Sasa hivi ana haso, anakisha kabisa anafikisha Wema's Up sehemu inakohitajika, Little Sweetheart yake anahakikisha kabisa anaifikisha inakotakiwa. Pia Wema Endless Flame anafikisha kabisa anaifikisha mahali ambapo inatakiwa, akiwa pia kama mwakilishi mzuri sana. Alafu pia tunaweza kusema ni mmoja kati ya watu ambao wanazidi kuifanya Star Times inakubalika kinoma noma, Wema Sepetu ambaye anazidi kukiwakisha kinoma noma na kuhakikisha Bongo Movie bana hailali. Tunafahamu wadada wengi walioko katika Bongo Movie Hivi wamelala. Wadada ambao wanachipukia sasa ndio wanaanza kuikimbiza Bongo Movie, lakini ameona ni kwa nini tudhalilike, ni kwa nini sisi ambao tulianzisha hichi kitu tukiache. Kwa hiyo ameamua tena akiibue tena aweze kufanya kitu kizuri sana na aendelee kumrithi mwanakaka yule ambaye alikuwa ameanzisha kile. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo nakuwa umesound mzuka. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, nitoe shout out sana kwa kwamba unatenga time yako kuifuatilia Bongo Touch from day one mpaka sasa hivi, na utakuwa umetisha kinoma noma utakapofanya subscribe na kutana on notification ya channel ya Bongo Touch ili uendelee kuwa kwanza kabisa kupata updates mbalimbali zinazotujia na Bongo Touch. Lengo la Bongo Touch ni kuhabarisha, kuburudisha, kukuelimisha, pia kukuletea news zote na updates mbalimbali ambazo zimetujia, na sisi tunakusogezea tu hivi punde zilipotufikia. Hakikisha una like, una share, pia unaachia comment yako kuhusiana na story iliyokusogezea mwanadada Wema Sepetu. Bye bye.